Nayaona majeshi ya Bwana ambayo yanatamani sana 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 kukutana na Bwana. Haleluya! Roho Mtakatifu ni mwema na Bwana ni mwaminifu sana, ataonekana katika maisha yako kwa kuwa una kiu na kutamani sana kumjua huyu Mungu. Haleluya! Karibuni tena siku nyingine, watu ambao mnaoendelea kufuatilia huduma hii, karibu, tunawapenda. Watu kutoka Tanzania, Kenya, Zambia, Mozambique, Rwanda, Congo, United States, Oman, Burundi na mataifa mengine ambao mnaendelea kufuatilia huduma hii, karibu sana, tunawapenda na tunatambua uwepo wenu. Karibu watu ambao mnaendelea kufuatilia huduma hii kila siku ambayo inaitwa Leo. Mnaendelea kufuatilia huduma hii, karibuni sana sana, tunawapenda sana na Mungu awabariki. Lakini pia tunakukaribisha kwa namna ya kipekee wewe ambaye kama hii ni mara yako ya kwanza kabisa kuungana nasi, karibu sana. Tunakupenda, tunakupenda sana. Karibu, ujisikie upo mahali sahihi kabisa. Mkaribishe na jirani yako, usiwe mchoyo. Tunakupenda sana na Mungu akubariki. Health life to you. Karibu tuendelee tujifunze mada yetu ambayo inasema tamaa. Tushinde tamaa katika maisha yetu. Tushinde tamaa katika maisha yetu. Yaani kwa habari ya tamaa, watu wengi sana inawapa vigumu kuweza kushinda tamaa. Na ndio maana kati ya jambo ambalo ni tatizo kubwa sana kwa vijana ni kushinda tamaa. Kwa kweli ni changamoto sana. Utakuta kijana wa kiume ametembea, ametembea, akakutana na binti. Pap, anamwona binti ameshushwa. Yaani binti ana shape lake, binti ana rangi yake ya chocolate, binti anaonekana, binti yani kwa kweli ni mzuri, ana muonekano mzuri. Sasa kijana wa kiume akisimama kwanza, yani hata kama alikuwa anaenda sijui wapi safari ya mbali, atasimama kwanza pap, atamtazama binti wa watu mpaka ataenda, atageuka mpaka shingo, yani anageuka kabisa na kumwangalia, anamtazama kabisa mpaka anaona kabisa anaelekea kule. Sasa huyo kijana kama ameambatana na rafiki yake, mpaka anampiga kwanza kofi, wewe vipi? Sasa hapo ndo atashtuka, he, aha, ilikuwa tu nani tu. Kwa hiyo anakuwa hana sauti tena kusema kwamba aendelee kuongea. Kwa hiyo sasa yani kwa kweli ni changamoto, yani kwa kweli ni changamoto sana. Yani kwa vijana ni shida, ni shida, ni shida. Huko makanisani ndo kabisa. Watu utaona kabisa mabinti wamekaa, vijana wamekaa. Mwisho wa siku kuna baadhi ya vijana ambao ni kukonyeza tena, ukiona kabisa yule binti amevaa vizuri, yule binti anamtumikia Mungu, naona yule binti ana muonekano mzuri, ana shape nzuri. Yaani wewe asilimia kubwa unaamini kabisa yule ni binti mzuri. Kwa hiyo wewe unamkonyeza, unamkonyeza, yani wewe akili yako yote, yani mawazo yote yamehama kwa yule binti. Hata kama pale mtumishi akienda akiomba, anakuambia haya omba, nena kwa lugha, wewe unawaza, unamfikiria huyo binti huko. Yaani kabisa unatazama kabisa hivi, wewe ni kabisa akili haipo kabisa. Kwa hiyo watu wengi wametekwa na mambo ya ulimwengu. Watu wengi wametekwa na mambo ya ulimwengu. Sio vijana wa kiume tu. Ukiangalia mabinti kabisa kabisa kabisa. Yaani binti akiona kabisa, ile nguo ya yule rafiki yangu nimeipenda, anaenda anamuuliza kabisa, hii umenunua shilingi ngapi? Anamwambia nimenunua 150,000. Na yeye anaenda kutafuta 150,000. Haelewi ataipata wapi, anatafuta vyovyote vile anavyojua yeye, anatafuta. Yaani anatafuta kwa namna ambayo yeye anayojua. Iwe ni kwa zinaa, kwa tamaa, kwa vyovyote, twende. Ameona wigi fulani nzuri, ameona kucha, yani kucha hizi za bandia, ameona kucha, ameona kope, ameona kuna karoraiti, ameona kuna nywele zile za bandia, ameona kuna shepu zile za kuongeza, ameona tu kuna namna ambavyo ili kuweza kujiweka vizuri, kuweka mwili wake vizuri, ameona mambo hayo ya urembo urembo yapo. Yani ameona labda pengine rafiki yake au jirani au mtu fulani ameonekana hivi, anamuonekana, basi na yeye atatafuta kwa namna vyovyote vile. Na ndio maana sasa utakuta sasa kama huyu mwanamke ameolewa, anamsumbua mume wake, mume naomba hela, naomba hela. Mume akisema sina, yeye anatafuta namna nyingine. Kwa atatafuta hata mchepuko huko, ninaomba hela ili aweze kupata kile ambacho Anapata. Na ndio maana sasa tamaa inafanya ndoa isiendelee, kwa sababu mume akisema sina, hana kweli. Kuna baadhi ya wanaume ni waaminifu kabisa, sio wanaume wote ambao unasema kwamba, yani kuna wengine waliumizwa sana. Kwa hiyo kila mwanaume kwake anayekuja anasema huyu, yani wanaume wote ni wadanganyifu. Na wanawake wengine pia wanasema wanaume wote ni wadanganyifu. Na wanaume ambao wengine wanasema yani wanawake wote ni wadanganyifu, ni yani hawana hofu ya Mungu. Ngoja nikwambie, sio wote ambao wanakuja kwako wenye nia mbaya basi wote wanakuwa na nia mbaya. Kwa hiyo upande wote, upande wa kike na upande wa kiume, wote kuna namna ambayo kunakuwa na changamoto. Kwa hiyo kati ya kitu ambacho ni vizuri sana uweze kushindana nacho, shinda tamaa. Kuna tamaa ile nzuri, ngoja nikwambie, kuna ile tamaa nzuri unasema yani nimependa yule mtumishi fulani yule anavyomtumikia Mungu. Jamani kwa kweli nimependa, ngoja na mimi nianze kumtafuta Mungu kwa kweli. Natamani. Mwingine anasema kabisa yani natamani yule fulani anavyoimba vile, anamwimbia Mungu vile. Jamani natamani kweli. Kwa hiyo kuna ile tamaa nzuri. Unaona yule fulani anafaulu vizuri. Kwa kweli mimi nimependa yule fulani maisha yake mazuri, napenda anavyowajibika na kazi, napenda. Kwa hiyo na wewe unavutiwa naye, unapenda kwa namna ile nzuri, na wewe unaiga kupitia kwake. Hiyo ni tamaa nzuri. Lakini sasa kuna hiyo tamaa mbaya ambayo ukiona mtu kavaa vizuri, ushampandisha juu, ukamshusha, ukamdharau na ukaenda. Mwisho wa siku sasa unamletea ugomvi, unamletea tu kisa chochote ili muweze kugombana, unamletea namna yoyote tu ili muweze kuchukiana. Kuna mwingine ukimwona tu mwenzako amefanikiwa, yani sasa ndo inakuwa shida. Kama mnaishi jirani, labda pengine nyumba hii na nyumba hii, basi kwa kweli mtakuwa mnashindana mpaka mapishi. Huyu akiona leo amepika kitimoto, na huyu anatafuta namna ili naye apige kitimoto. Ameona huyu kesho anapika, labda anapika pilau, anapika biriani, anapika kuku, anapika sijui vyakula gani vitamu vitamu, na yeye yule anatafuta. Kwa hiyo huyu akiona ile harufu nzuri anapika, yani anaamua kabisa. Wengine, yani kuna wamama nyie, yani wengine anatafuta vile viungo kabisa, yani vile ambavyo vinanukia, vinatoa harufu nzuri nzuri hata kama ukiwa mbali. Kwa anatafuta vile viungo vingi vingi ili kuweza kumfanya yule jirani yake aweze kuvutiwa, aweze kutamani. Kwa lengo tu yani ni kushindana. Ngoja nikwambie, tamaa acha kabisa, acha tamaa, ishi wewe kama wewe. Ishi, kwani kuna shida gani? Kwani mbona hamna changamoto yoyote, hamna shida yoyote? Ishi wewe kama wewe. Usitake kushindana na mtu. Usitake kushindana na mtu. Na kama unataka baraka kwenye maisha yako, acha wivu. Ishi wewe kama wewe. Muangalie mtu, umetamani jinsi ambavyo anaishi, unasema jamani, namshukuru Mungu kwa ajili ya yule mtu anayeishi vile vizuri, kwa sababu na mimi najifunza. Haleluya. Kwa hiyo ukimwona mtu anaishi vizuri, tamani kuwa na tamaa ile nzuri. Tena kuna muda tena unamsifu kabisa, jamani mimi kwa kweli napenda jinsi ambavyo unavyoishi, napenda unavyomtumikia Mungu, napenda unavyoimba, napenda unavyofanya hivi, napenda unavyowajibika. Kwa kweli na mimi unanivutia na mimi nifanye hivi. Kwa hiyo sasa itamfanya na yeye aweze kufurahia, kumbe na huyu na yeye anapenda kuwa kama mimi. Kuliko sasa unamletea chuki. Na hiyo chuki haitakupeleka popote, na hayo magomvi na hiyo tamaa yako mbaya haitakupeleka popote. Ukienda kusoma Luka 27 kuanzia mstari wa 3, tunaona jinsi ambavyo shetani alivyomuingia Yuda Iskarioti. Na huyo Yuda akaamua sasa kuweza kumuuza Yesu. Shetani akaingia ndani ya Yuda. Baada ya shetani kuingia ndani ya Yuda, Yuda akaanza kuwaza, sasa jamani, sasa kama huyu Yesu ana uwezo wote huu, ana miujiza yote hiyo, hivi kweli, hivi mimi sinaweza nikapata hela hapa? Nikimuuza mimi sinaweza nikapata chochote hapa? Jinsi ambavyo anaponya watu, jinsi ambavyo anabadilisha maji kuwa divai, jinsi ambavyo anafufua wafu, jinsi ambavyo mikate mitano anaigeuza inakuwa mikate mingi, samaki wawili wanakuwa samaki wengi na kulisha watu wengi. Sasa huyu si atakuwa faida kweli kwangu mimi jamani? Si nimuuze tu Kwa senti kadhaa ili inisaidie. Umeona jinsi ambavyo shetani anavyoingia ndani ya mtu. Shetani anaingia ndani ya mtu, na akishaingia ndani ya mtu, huyo mtu yale mawazo ambayo yanakuja, yeye anajiona yupo kawaida kabisa. Kwa hiyo hata kama mtu atakuja kumshauri, yeye atajiona yeye ndo yeye anaongea. Kwa hiyo yale mawazo atajiona ni yeye, kumbe ni shetani yupo ndani ya mtu. Anamcontrol, ana control akili zake, ana control matendo yake, ana control nia zake, ana control mawazo yake, ana control kila kitu chake. Na ndio maana hata akitaka kuua mtu anaua, akitaka kufanya chochote kibaya anafanya, kwa sababu shetani yupo ndani yake. Kwa hiyo kama kuna shetani ambaye yupo ndani yako, tunamwamuru atoke kwa jina la Yesu. Tunamwamuru atoke kwa jina la Yesu. Kama aliingia kwa njia 7, atatoka kwa njia 1. Kama aliingia kwa milango 7, atatoka kwa mlango mmoja. Kama jinsi ambavyo aliingia, atatoka hivyo hivyo kwa jina la Yesu. Ashindwe na atoke kwa jina la Yesu. Atoke kwa jina la Yesu. Ni mwisho sasa, ni mwisho sasa, ni mwisho wa ukame, ni mwisho kwa jina la Yesu. Atoke katika jina la Yesu Kristo. Ni mwisho, atoke kwa jina la Yesu, atoke kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tunamvua kwa jina la Yesu, tunamvunja kwa jina la Yesu, tunamkanyaga kanyaga, tunamkanyaga kanyaga, mkanyage kwa jina la Yesu, mkanyage na mng'oe, mng'oe kwa jina la Yesu Kristo. Usimbakishe kwa sababu atakuja kutesa watoto wako. Ukimbakisha atakuja kutesa ndugu zako. Ukimbakisha atakuja kutesa wazazi wako. Ukimbakisha atakuja kukutesa tena. Ng'oe, mkanyage, toka kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo hata katika dunia, mifumo ya dunia inamuingia mtu mmoja tu. Yaani mifumo ya dunia inaweza ikamuingia mtu huyu mmoja. Anaanza kuwaza kwa habari ya kuharibu taifa, kuharibu dunia, kuharibu nchi kwa jambo moja tu. Labda pengine huyo mtu ni msomi, msomi, msomi kweli, lakini kwa kuwa yeye ni msomi, basi atatafuta namna, labda kama yeye ni daktari au kama yeye yupo vizuri kwenye sayansi na teknolojia, anatafuta namna ambayo ataleta chochote, hata kama ni bomu, kwa sababu yeye anafuata mfumo wa dunia na ana maarifa na ana uwezo. Atatumia hayo maarifa yake na uwezo wake kuweza kuharibu dunia, na watu watafuata jinsi ambavyo yeye anavyoenenda, kwa sababu yeye ameelimika, kwa sababu yeye ana maarifa, kwa sababu yeye ni mzoefu kwenye hicho kitengo ambacho yupo. Kwa hiyo shetani anatumia watu katika mifumo ya ulimwengu. Kwa hiyo tunaona jinsi ambavyo Yuda alivyoenda kumuuza Yesu. Wanamuuliza, je, vipande 100 vipi? Vipande 100 vipo juu sana. Vipande 100 vipo juu sana. Tukimuuza kwa vipande 40 je? Vipande 40 ni hela kubwa sana. Tupunguzie basi vipande. Kwa hiyo, yani kwa kweli thamani ya mtu anayejua ni Mungu pekee. Hakuna mtu mwingine ambaye anajua thamani yako. Labda mtu ambaye anaongozwa na Roho Mtakatifu, anaongozwa na Roho Mtakatifu na anajua kabisa yule mtu fulani, ninaona nyota yake inang'aa, ninaona uwezo ambao Bwana ameweka katikati yake ni uwezo mkubwa sana. Yule mtu atakuja kuwa mtu mkubwa. Haleluya, haleluya. Sio kila mtu ambaye anakuona anakuwazia mema. Sio kila mtu ambaye anakuona anakuwazia mema. Anaweza akacheka tu hivi, unaona kabisa amecheka, lakini huyo huko moyoni kwake ameweka sumu. Huko moyoni kwake kuna namna ambayo anawaza jambo fulani ili kuweza kukupoteza, kuweza kukuteketeza, kuweza kukuangamiza. Kwa hiyo Yuda akawapa kabisa na ratiba. Anasema kabisa, anasema ninajua kabisa ratiba za Yesu. Ninajua kabisa namna ambavyo Yesu ratiba zake zilivyo. Anakuwa anaenda kuomba. Kuna namna ambavyo anakuwa anaenda kuomba. Kuna wakati fulani ninaojua mimi Yesu anakuwa anaenda kuomba. Kwa hiyo ratiba zake nazijua. Kwa hiyo hata msiofu wala hata msiogope. Yaani yule mimi nitaenda tu nitambusu, nitakayembusu tu nitambusu. Mtajua ni yeye. Kwa hiyo nyie mje tu mumkamate tu, ni yeye, kwa sababu pamoja na kwamba Wayahudi wengi wanafanana, ila mimi nitakaenda kumbusu huyo huyo ndiye atakuwa ni yeye. Kwa hiyo sio kila busu ni upendo, sio kila kicheko ni furaha, sio kila mtu ambaye anakuja kwako anakuchangamkia, anakufurahia ukasema kwamba ni furaha. No, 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 no. Ni lazima uweze kumuomba Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akupambanulie. Roho Mtakatifu ni mwema, atakuonesha na atakusaidia na atakuelekeza. Roho Mtakatifu ni mwaminifu sana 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 sana. Kwa hiyo kama shetani akiingia ndani yako, yaani wewe unajiona tu wa kawaida, wewe mwenyewe hujijui kabisa. Labda Roho Mtakatifu yupo ndani yako na unajua unajiona mbona kama kuna baadhi ya vitu ambavyo haviendi sawa. Naona kabisa kuna vitu, naona kabisa moyoni mwangu, naona kabisa havipo sawa. Havipo sawa kabisa. Kwa hiyo sasa utaamua ngoja sasa huyu wakati huu niende nikamuombe Bwana. Ukiwa na Roho Mtakatifu atakuonesha, lakini kama huna nguvu hizo ndugu yangu, hautakuwa unajijua. Kwa hiyo kama ni vigwengo vipo vitakutawala, kama ni mizimu ipo itakutawala, kama ni mapepo yapo yatakutawala. Na yashindwe kwa jina la Yesu, yashindwe kwa jina la Yesu Kristo. Hayana nguvu na uwezo wote, hayana mamlaka yoyote yale. Kwa hiyo sasa tunaona jinsi ambavyo Yesu na wanafunzi wake sasa wapo katika chakula. Yesu anasema kwamba kuna mmoja katikati yenu atanisaliti. Yesu anasema kuna mmoja katikati yenu atanisaliti. Tupo hapa tunakula, lakini kuna mmoja katikati yenu hapa hapa atanisaliti. Kila mtu anabaki kushangaa, he, nani akusaliti tena? Nani akusaliti? Hamna, hamna. Na Yuda naye anasema hamna, hamna atakaye kusaliti Bwana, hakuna, hakuna. Yesu akasema kwamba, akawaambia, yule nitakayechovya naye ndiye atakayenisaliti. Kila mtu sasa akawa anachovya haraka haraka, anakimbia, anakula, anachovya, anakula, kuogopa asije akachovya na Yesu yupo amechovya, akajua kwamba kumbe ni yeye ambaye atamsaliti Bwana. Kwa hiyo kila mtu alikuwa anaenda anachovya afu anatoa haraka haraka, anachovya anatoa haraka haraka, ili kuogopa kwamba nisije nikawa mmojawapo ambaye nitamsaliti Bwana. Lakini kumbe yani ilikuwa tu tayari ishapangwa tayari, kwa sababu kama jinsi ambavyo Yuda Iskarioti tayari alikuwa ameshapanga, mpango ulikuwa tayari umeshakamilika. Kwa hiyo basi Yesu alivyochovya na Yuda akachovya naye pamoja. Kwa hiyo mwisho wa siku sasa Yuda alivyoona kabisa, kumbe Yesu huyu anasema kwamba mimi nitamsaliti. Yaani mimi nitamsaliti Yesu. Basi Yuda Iskarioti akawa na hasira sasa, akachukia kweli, yani akachukia kweli. Akasema yani mimi hapa Yesu ndo ameniambia mimi ndo nitamsaliti mimi. Hapana kabisa, hapana, hapana. Yuda sasa baada ya hapo akajawa na hasira sasa, akasema sasa kama yeye amesema hivyo, ngoja nifanye sasa. Si ameniambia hivi? Si amesema mimi nitamsaliti? Sasa ngoja nifanye ukweli. Ngoja nifanye ukweli. Kwa sasa ndo akasema kwamba, akawaambia, nitakayemkumbatia na nitambusu ndiye atakuwa ndiye. Kwa hiyo ngoja nikwambie, sio kila busu, sio kila kumbatio ni upendo. Mwisho wa siku sasa tunaona jinsi ambavyo Yuda akaenda kukamilisha kile ambacho amekipanga, na Yesu akamnong'oneza, Yuda, unamsaliti mwana wa Adamu kwa kumbusu. Kwa hiyo ngoja nikwambie, kuwa makini sana, kuwa makini sana. Wewe kitu ambacho kitakusaidia ni huyu Mungu pekee. Yaani ni maisha yako wewe ni Mungu. Yaani ni Mungu tu. Yaani ukiamka usimsahau huyu Mungu. Ukiamka kwenye kazi zako kabla hujaenda, mshirikishe Mungu. Mshirikishe Mungu kwa sababu yeye ni kila kitu katika maisha yako. Lakini pia tunaona jinsi ambavyo mwanafunzi mmoja wa Yesu akaenda kumkata sikio mmoja kati ya wale ambao waliokuwepo katikati yao, wale maadui ambao walikuwa wamekuja kwa lengo la kutaka kumkamata Yesu. Akaenda akamkata sikio na sikio likaanguka chini pap.
Sasa lengo la huyu mwanafunzi sio kumkata tu sikio, yaani yeye lengo lake ilikuwa ni kukata shingo kabisa. Sasa pamoja na kwamba alikata sikio, Yesu akachukua lile sikio, pengine kama lilikuwa lipo kwenye udongo, lipo kwenye vumbi, akachukua tena akalikunguta kunguta hivi vizuri, akaenda akalitengeneza tena vizuri, akamwekea. Pamoja na kwamba Yesu huo muujiza aliufanya mbele ya hawa maadui, lakini hakuna mtu ambaye alishangaa na akashituka. Ngoja nikwambie, katika ulimwengu huu kuna baadhi ya watu ambao utafanya miujiza kwa ajili yao, utawasaidia sana, utafanya vyovyote vile, lakini bado watakuwa maadui tu. Yaani utahangaika, utatoa jasho, utaumia, labda pengine utaumia kweli kweli, lakini wenzako hawatakushangaa, yani watakuona tu kama jana. Watakuona tu kama jana. Kwa hiyo ni vizuri sana kuweza kumuomba sana huyu Mungu. Kuna watu wengine ni sumu. Kuna watu wengine hawafai kabisa wewe kuweza kuambatana nao, kwa sababu hata kama ukisema uwasaidie kitu hawataonja chochote. Na sauti hii imekuja kwako pamoja nami Getrude Komba. Karibu kwa masomo ambayo yanaendelea tu, na kupenda na Mungu akubariki sana.